Hello guys, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Leo nitakuonyesha njia rahisi ya kusafisha pasi yako. Unaiweka pasi yako kwenye moto kama hivi, umeiona pasi yetu chafu. Unachotakiwa kuwa nacho sasa, unatakiwa kuwa na panado kama hizi, panado mbili, unaziweka pasi ikishapata moto. Kama hapa pasi yangu imeshapata moto, umeona ilivyokuwa imeungua, naiwekea panado sasa. Naiwekea panado hapo, alafu naongeza moto. Ongeza moto mpaka mwisho. Panado yetu itaanza kuungua sasa. Subiria panado mpaka iungue.
Hapa katika operesheni
Panado inaanza kuungua, unaisambaza kote.
kuangamiza ndege waharibifu jamii ya kolea
Pasi yako inakuwa safi kabisa, hata kama imeunguza nguo inaharibika, usihangaike kusugua chini.
moja ya jukumu letu kama mamlaka ya katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti visumbufu.
Hii ni njia rahisi jamani.
Hawa ni moja ya visumbufu ambao wanasababisha upotevu mkubwa sana wa chakula.
Tusubirie panado iungue yote.
Kama tunavyofahamu kwamba serikali imeweka mkazo sana katika kuhakikisha kwamba inazalisha chakula cha kutosha, lakini kuna fakta nyingi zinazoweza kupelekea kikaathiri uzalishaji huu. Serikali imeweza kutumia gharama kubwa, lakini mwisho wa siku kuna upotevu wa chakula unaweza kusababishwa wakati uko shambani ama baada ya
Umeona inavyoanza kusafishika. Unachukua na kitambaa unafuta.
Kwa hiyo wakati uko shambani, moja ya visumbufu ukiacha wadudu na vitu vingine ni ndege waharibifu kama jamii ya kolea kolea. Wanakaa katika makundi makubwa na wana uwezo wa kuvamia maeneo makubwa kwa wakati mfupi sana.
Unaacha panado iungue.
Kwa hivyo katika kutekeleza jukumu letu kama mamlaka ya mimea, tupo katika mkoa wa Pwani. Leo hii operation inaendelea kwenye maeneo ya bonde la Ruvu na maeneo ya jirani kuhakikisha kwamba ndege wote waharibifu wanaondolewa ili kumpatia mkulima kile alichokipanda atarajie kuvuna, na hii ni katika kuunga mkono juhudi za
Angalia jinsi tunavyosafisha pasi yetu mpaka hicho kidonge kiyayuke. Kidonge kinayayuka sasa. Sambaza kote kidonge hiki, unaanza kufuta sasa. Kisha kitambaa chako kina unyevu unyevu kidogo. Tambaza hichi kidonge, tambaza kidonge hadi huku. Unaanza kufuta sasa pasi yetu. Unaona inavyokuwa safi. Ona pasi yetu tofauti na awali, japokuwa haijafutika bado vizuri, bado huku. Kwa hiyo huku utaongeza tena kidonge, itakuwa pasi yako umeisafisha.